Ni swali ambalo mtanisaidia, ni mimi pamoja na wengine, hasa wachungaji na hasa wa makanisa yetu. Kwa mfano mimi Chunya nimehamishiwa, sisi makanisa yetu huwa wanahamisha. Kwa hiyo unakuta ulijiandikisha huko ulikotoka, unafika Chunya wakati wa uchaguzi umefika. Nilitaka kufahamu, si kwangu tu, lakini kwa wengine pia, maelekezo namna ambavyo mtu aliyehama alijiandikisha kwengine, inakuwaje swala la kupiga kura kwa mazingira mapya.
Kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kwa sababu maandalizi yake ya uchaguzi mkuu yameanza mapema, kuna kama mwingiliano kidogo hivi ambao unawachanganya kidogo baadhi ya watu. Labda nitoe ufafanuzi kwa kusema hivi, katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwananchi au mpiga kura au mgombea anaandikishwa kwa kuorodheshwa kwenye daftari tunaita daftari la mkazi, ambalo huwa lipo katika kitongoji husika. Na mtu mwenye sifa, ukiacha umri wa miaka 18 na kuendelea, sifa nyingine ni kwamba awe mkazi wa kitongoji hicho. Mkazi maanake nini? Mkazi ni mtu ambaye anaishi kwenye eneo husika. Sio kwamba unalala hapa unaenda labda kufanya biashara Mbugani alafu ukajiita wewe ni mkazi wa Mbugani. Maana yake utakuwa mkazi wa hapa Mbugani, umeenda kufanya biashara. Kwa hiyo kwa muktadha au kwa ufafanuzi, kwa maana ya mchungaji, kwa maana ya tafsiri ya mkazi, maana yake ni mkazi wa hilo eneo ambalo yupo sasa hivi, kwa maana ndio sehemu ambayo analala, anafanya kazi zake na nini, ndio maana yake. Kwa maana ya serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa, maana yake atajiorodhesha kwenye kitongoji ambacho yumo kwa sasa, na atakuwa tayari anajipatia sifa ya kuwa mpiga kura au kugombea, ukilinganisha na zile sifa zingine ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria. Lakini uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwakani maandalizi yake ya awali yameshafanyika, kwa maana serikali inatarajia kwamba uchaguzi ufanyike kwa kiwango kikubwa, yani kwa maana ya kupunguza zile dosari dosari, ufanyike kwa ubora ambao unastahili. Kwa hiyo yale maandalizi hayawezi kufanyika ndani ya mwezi mmoja, wiki mbili tatu, alafu ndio uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo maandalizi yale yanafanyika mapema inavyowezekana. Miongoni mwa maandalizi ambayo yanafanyika kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni pamoja na kutengeneza vile vitambulisho vya wapiga kura, si ndio, ambavyo shughuli yake ya uandikishaji imeshaanza baadhi ya maeneo nchini tangu mwezi wa 7 mwaka huu. Wengine wameshamaliza. Nadhani ndilo ambalo mchungaji alikuwa analizungumzia kwamba kule tayari ameshajiandikisha na atakuwa anacho kitambulisho chake kwa ajili ya kupigia kura. Kwa hiyo kwa zoezi lile sasa lile na kile kitambulisho kitakuwa mahususi tu kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao wa mwakani, na tutapeana maelekezo ya namna gani ya kuhamisha zile taarifa kama ulikuwa umejiandikisha katika eneo nyingine. Na inawezekana pia mchungaji muda huu ukawa uko Chunya, alafu ikifika mwakani mwezi wa 8 wa 9 ukajikuta labda uko sehemu nyingine, labda mchungaji Dar es Salaam, na wakati umejiandikisha ile eneo jingine pia. Kwa hiyo itatolewa maelekezo katika kile kipindi kifupi kilichobaki kuhamisha taarifa zako kutoka kwenye eneo A ulipojiandikisha kwenda eneo B ambapo utakuwepo wakati huo.